نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. خطبتنا اليوم يا إخوة الأفاضل حول موضوع هام، ألا وهو المغفرة، طلب المغفرة وطلب التوبة. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna ufanisi hapa duniani wala kesho akhera isipokuwa katika wale ambao kwamba watakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu. Hao peke yao ndio tafaulu ya ikhwatal kiram hapa duniani na kesho akhera. Maudhui ya khutba yetu ni kuomba maghfira. Ikhwatal kiram, hakuna lile ambalo kwamba litaweza kunusuru umma huu katika yale yote ambayo kwamba umma huu unapitia isipokuwa ni sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba maghfira na kumuomba tauba, kwa sababu maghfira na tauba ndo funguo za ufanisi hapa duniani ya ikhwatal kiram. Ikhwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe. Katika aya tulioisoma katika utangulizi, msikize Mwenyezi Mungu yozungumza na nani? Asema, qul, sema ewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu, sema waja wangu wale ambao kwamba wametenda madhambi, wamekosea madhambi bishata anwaiha, madhambi yote yale, wamemkosea Mwenyezi Mungu kwa dhambi moja ama nyingine. Sasa kilma cha kustajabisha ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaiti mudhnibin, hawaiti muqassirin, hawaiti usat. Mwenyezi Mungu hawaita ya ibadi alladhina asrafu, yani sisi na madhambi yetu tulofanya kwa ghafla ama tulofanya kwa kusudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuhutubu sisi na ya ibadi, waja wangu. Mfano tu wa kidunia, mtoto wako anapokukosea huwa humuiti tena na jina lake. Unaweza kumtukana ukamwita wewe mjinga njoo hapa, wewe ng'ombe njoo hapa, wewe usosikia njoo hapa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilmat abd ni kilmat sharaf, kilma cha abd ni kilma chenye enzi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kina cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kina cheo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoletewa huu utume, alipewa khiari na Jibril awe malikan rasula ama abdan rasula, awe ni mtume, awe ni mfalme na mtume, ama awe ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hajui achague ipi. Jibril akamwashiria achague abdan rasula. Kwa sababu hata tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Muhammad ni abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kilma al-abd kinajumuisha paka mitume ndani yake, ndio kinakuwa ni kilma cha sharaf mbele ya Mwenyezi Mungu. Bimaana yule ambaye kwamba amemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu na amekubali kunyenyekea na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwatul kiram, tusiwe na hofu kuwa sisi twatenda dhambi, kwa sababu nikisema hivi usije ukasema shekhe amezungumza maneno ya ajabu, hataki tuwe na hofu tunapo muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka unielewe, hofu tunafaa tumche Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wanadamu tunasahau, sisi kama wanadamu tunaghafilika na tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kusahau na katika hali ya kughafilika na hali ya kuteleza pia. Lakini hofu ambayo kwamba yataka iwe ni kubwa zaidi ni ya kuto kurudi nyuma kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba. Kwa sababu sisi madamu ni wanadamu, fakullukum khata'un, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum khata'un, nyoteni nyinyi wanadamu wakosa, mtatenda dhambi, mutakasir katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini khairul khata'in at-tawwabun, lakini wabora wa wale wanaokosa at-tawwabun. At-tawwabun maana yake ni kurejea katika lugha. Wanarejea kufanya nini? Wanarejea nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanamtaka msamaha kwa yale madhambi waliyotenda. Ikhwatal kiram. Kwa hivyo aibu haiko katika kutenda dhambi, lakini aibu kubwa iko katika kuto kutubia, kwa sababu ni dalili ya kibr. Na al-kibriyau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema izari. Izar ni kama kile kikoi mtu anachovaa. Mwenyezi Mungu asema izari ndo kama kikoi changu. Izar ni nguo inavaliwa kutoka kitovuni mpaka chini. Ikhwatal kiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu sisi tuko tayari kutubia, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Na zama mnavyoziona kama zilivyo ni zama za mtihani kwa kila ambaye kwamba yaishi katika akhir zaman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia aishi kwenye zama za fitna, zama za mtihani, zama za masukosuko, misukasuko mikubwa, zama ambazo kwamba imani ya mtu inatingishwa kisawasawa, zama ambazo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake kushikilia dini ni kama kushikilia kaa la moto. Kushikilia dini katika zama hizi ni kama kushikilia kaa la moto. Anayeshika dini zama hizi anaonekana kama mshamba, anaonekana kama hana maendeleo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema tuba lil ghuraba. Ghuraba ni nani? Man yuslihu idha afsada an-nas. Asema tuba lil ghuraba, ufanisi utakuwa kwa yule ambaye kwamba ataonekana ni gharib. Gharib ni mgeni. Mgeni kivipi? Yani watu watamuona si mtu wa kawaida, hana maendeleo, yuko nyuma, labda ni mshamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu pindi watu wanapomuasi na kumkosea Mwenyezi Mungu, yeye atakuwa anajizuia. Watu wanapokula marungi, yeye ameamua hatoyala. Watu wanapokuwa wanavuta bangi, yeye ameamua yeye hatovuta. Watu wanaingilia anasa za kila aina, zinaa na kwenda madisko na uasharati wa kila aina, yeye anaamua atakaba, ataifinyilia nafsi yake, ajizuie na kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya wale wavutaji walaji marungi na wavutaji bangi na wanaokwenda disco na wanaozini, wanamwangalia yule kama ambaye mtu hana maendeleo, mtu ambaye kwamba yuishi zama za nyuma. Na mara nyingi watu huwa hawana haja kujiandamisha na watu kama wale.
Maana ni mtu saa zote atakwambia hili, atakukosoa hapa, akukosoa pale, akwambie Mungu kasema, akwambie Mtume kasema. Mara nyingi huwa hauna marafiki wengi. Ndo tuba lilghuraba. Wewe utakoko kama mgeni. Mgeni mara nyingi anakoko hana wenyeji wake wengi, anakoko si mtu ambaye kwamba ana masahibu na marafiki katika mujtama. Ndo utakuwa kama hivyo. Na leo tumefika hadi hiyo. Lakini Mtume asema sabri ya watu kama hawa watakaoishi katika zama za fitna kama hizi, kasabru 50 mina sahaba, ni kama subra ya maswahaba 50. Hadith sahihi ya ikhwat alkiram. Kama subra ya maswahaba 50 atakayeishi katika zama hizi na ashikilie dini pindi ambapo kwamba kushika dini ni jambo zito, ni kama kushika kaa la moto. Na nyinyi mnaziona zama zinavyokwenda. Tuna mitihani ndani ya nyumba, una mtihani kwa mkeo, una mtihani na wanao, una mtihani na jamaa zako kazini na kila mahali. Subhanallah, mwanadamu saa nyingine anaishi kwenye dhiki, hajui afanye nini. Ikhwat alkiram, tunafaa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Mwenyezi Mungu na marungi yetu na uvutaji bangi wetu na zinaa yetu na maasi yote mengine ambayo kwamba tuwafanya, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. Si maneno yangu, mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema nini? Asema walladhina la ya'buduna ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Asema nini hawa? Asema bilhaqqi wala yaznun. Asema man yaf'al dhalika yalqa athama, yule atakayefanya haya Mwenyezi Mungu ameyataja. Asema Mwenyezi Mungu amewataja watu wema ni gani? Wacha Mungu ni wale ambao kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, sawa? Hawaui nafsi ambayo kwamba harama Allahu illa bilhaq, hawaiui nafsi ya Mwenyezi Mungu ila kwa haki, yani qisas. Kuna sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yaznun, wala hawazini. Aya iendelea kusema nini mbele? Asema man yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya, atakayekwenda kinyume na haya Mwenyezi Mungu ameyasema haya, yalqa athama, atapata madhambi makubwa siku ya kiyama. Yudha'af lahu al'adhaba, yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Huyu atakayetenda haya atalumbikiziwa, atazidishiwa adhabu siku ya kiyama kwa hayo ambayo kwamba atakayoyatenda. Subhanallah. Kisha sikiza baadaye yake Mwenyezi Mungu asema nini. Hapa ndo faraj, hapa ndo inatakaniwa bado shenge hofu, uwe una ibtisam, uwe na tabasamu. Asema illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Subhanallah. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Asema ukishatenda haya yote tuliyotaja, na nataka kuwatanabahisha, kuna paka shirki ndani yake. Kuna paka nini hapa? Shirki ndani yake. Asema Mungu yuko tayari kufanya nini? Kuwasamehe. Watakapofanya nini? Watakapoleta tauba. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu alivyomkarimu, hawasamehi peke yake, bali Mwenyezi Mungu amezidisha zaidi, amefanya zaidi ya msamaha. Madha yafal? Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Subhanallah. Yani Mungu baada ya licha kwa tumemkosea, tumemuasi, tumekengeuka sheria zake, yuko tayari kutusamehe na fauka ya hayo atubadilishie. Yani yeye ashatoa msamaha, atubadilishie zile dhambi ambazo kwamba ziko ndani ya vitabu vyetu, azifanye ziwe ni thawabu. Subhanallah. Mfano, yani kama wewe umekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, daftari lako lina dhambi 100 na thawabu 100. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusamehe wewe madhambi haya 100, anabadilisha yale madhambi 100 yanakuwa thawabu. Kwa hivyo wewe unakuwa una thawabu kiasi gani? Una thawabu 200. Hesabu gani hiyo? Hata duniani hakuna biashara utakayoifanya wewe ina profit na ribh kiasi hichi. Hakuna biashara anayofanya mwanadamu ina ambaye kwamba mtu atakwambia nipe hasara zako nikupe faida juu yake. Wapi?
Yaani mimi nimefanya biashara na ni biashara imekula hasara, ati atoke tajiri moja maarufu aniambie, bwana, kwa ile hasara ulioipata bwana, pesa ngapi umepata hasara? Milioni 5. Bwana, shika milioni 5 zako zile ulizopata hasara. Mulisikia wapi mambo kama hayo kutokea? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kufanya hivyo, bora sisi tuko tayari kuiomba tauba. Ikhwatal kiram, nitawapa kisa, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi man kana qablana, katika wale waliopita kabla yetu sisi. Bwana mmoja alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumuasi, hakubakisha lile ambalo kwamba lilikuwa la makosa bali alilifanya, na akawa hana hata jema moja alifanya mbele ya Mola wake, kiasi akawa na hofu mpaka akawaambia wanawe, mimi nitakapokufa harriquni, nchomeni. Asema kwanza qati'uni, nikateni vipande vipande. Kisha tukishafanya hivyo harriquni, nchomeni baada mshankata vipande. Kisha tukishafanya hivyo tahinuni, pondeni pondeni yale itakoko sasa vishakuwa vipande vishachomeka mpaka vikawa kama makaa, pondeni yale mabaki yangu. Kisha tukishafanya hivyo armini fi riyahi, ni itapakazeni, ngojeni siku kuna upepo, tupeni lile jivu litapakae. Aulizo kwa nini na wanaye, asema law qaddara alayya rabbi la yu'adhibani adhaban lam yu'adhib ahad min alalamin. Asema lau Mola wangu atapata nafasi ya kunipata mimi, ataniadhibu mimi adhabu hajawahi kumwadhibu mtu duniani. Huyu alikuwa ni asi kiasi gani? Karrin nafsaka wa nafsi ar-rajul hadha ya akhi al-karim. Hebu jipigie mfano wewe na huyu mtu ambaye kwamba wewe saizi na makosa kosa yako na mimi na makosa kosa yangu, tumemwasi Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa tunataka watu tukifa sisi tupondopondwe, tuchomwe, tuwe majivu, tutapakazwe katika hewa. Tumemwasi Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa wewe leo weza kuamrisha wanao kiasi hicho? Sidhani. Lakini angalia mtu alivyomuasi, ina maana kukuonesha amemuasi Mwenyezi Mungu maasi ya maajabu. Lakini mwangalie, angalia Mola wetu namna alivyomkarimu na namna alivyo na insaf. Huyu bwana yaumul qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha zile particles zake zirudi, kisha muda si muda kun fayakuna, amesimama mbele ya Mola wake. Mwenyezi Mungu amuulize, limadha amarta bidhalik, kwa nini wewe uliamrisha vile ulivyoamrisha? Maneno atakayomtoka rawi wa hadithi asema, alisema makhafatuka ya Rabb, lakini alijishuku rawi wa hadithi akawa hajui ni makhafatuka ya Rabb au khashiyatuka ya Rabb, akawa hakumbuki katika hizi mbili. Kwa hivyo rawi ameleta lafzi zote mbili, yani ima alisema makhafatuka ya Rabb ama khashiyatuka ya Rabb, yani ni kukucha wewe na kukuogopa wewe Mwenyezi Mungu ndio mimi niliamrisha kama vile. Angalia, hakutubia, bali ile hofu aliyokuwa nayo na alivyokuwa yomcha Mwenyezi Mungu hataki kuonana naye, kwa sababu yajua namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoweza kumfanya. Alimuogopa kwa kiasi cha hofu yake ya Mwenyezi Mungu ikampelekea Mwenyezi Mungu kusema nini? Akasema khudhuhu, yuamrisha malaika, wa adkhiluhu aljanna, na muingizeni peponi. Subhanallah, hadith sahihi ikhwat alkiram. Khudhuhu wa adkhiluhu aljanna, chukueni muingizeni peponi. Akhi alkarim, nataka kukutanabaisha, hakutubia bali alikuwa na hofu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaipima ile hofu yake ya kutokukutana naye ikawa imesawazishwa na tauba. Huyu Mwenyezi Mungu ni mkarimu kwa kiasi hichi. Kwa hivyo ya akhi alkarim, wewe na maasi unayoyafanya haujafikia watu kama hao. Ya akhi alkarim, subhanallah. Na warudisheni katika kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Firaun alivyokuwa yuko katika sakarat pale, sasa washaanza kuzama. Jibril alayhi salam, hadith sahih, alichukua mchanga akamjaza kwenye mdomo. Riwaya nyingine sema alimtia kidole kwenye mdomo asiweze kuitamka shahada. Kwa nini? Kisha alivyorudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema nini? Subhanallah. Asema Yote uliyofanya ya Jibril, law astaghfartani, law huyu Firauni angetubia la ghafartu lahu, ningemsamehe. Ya ikhwata alkiram, Bwana alosema ana rabbukumul a'la. Musa ona Mungu, mimi na Mungu ndo alokutuma, basi mimi sijakataa Musa una Mungu, lakini mimi ana rabbukumul a'la, mimi ndo yule Mungu mkubwa paka juu ya Mungu, mimi ndo Mungu mkubwa, yule Mungu wa Musa chini yangu. Wewe mtu amefanya kufri kwa kiasi hiki, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kumpa msamaha, bora yeye arudi kutubia. Ikhwata alkiram, madha yuakhiruna an taubati llahi, madha yuakhiruna an rujui ila Allahi wa natubu alayh. Ni nini ya ikhwata alkiram yatuzuia sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akhi alkarim, rudi leo, rudi na maghfira kwa Mwenyezi Mungu baada ya khutba hii. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyobadilisha maisha yako. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuhilia mashakili yako. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuneemesha katika neema zako, na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na shari ambazo kwamba ziko kwenye mujtamaa. Shida yetu sisi ikhwatal kiram ni tumuogopa Mwenyezi Mungu, lakini tuna tasawuf, tunasema tutarudi, bado tuna wakati. Man qala laka ya akhi, man dhamana laka alwaqt, nani alokupa dhamana ya wakati ya akhi alkarim? Wallahi ma nadri la'alli ana askutu ala alminbar, mimi naweza nisimalize khutba nikaanguka hapa hapa Mungu akanitoa. La'alla ma taqumu min maqamika idha uqimat as-salah, la'alla wewe hautaweza kunyanyuka hapa uinuke kusali kutakapokimiwa. Baada ya swala ya Jumaa tukurudishe nyumbani uanze kuosha. Hakuna mtu aliyokuwa na dhamana, na hii ndio neema ya Uislamu. Kwa nini? Madamu hatuna dhamana, sasa Mwenyezi Mungu ataka kumuona ni yupi katika hawa waja wake ambaye kwamba atarudi kwake, kwa sababu haujui una wakati ama hauna. Lakini hakuna hasara katika kurudi kwa Mola wako. Na waulizeni ikhwatal kiram, leo katika yale madhambi ambayo kwamba sisi tuyafanya, katika madhambi ambayo kwamba sisi tuyafanya, mengi katika madhambi haya ni katika nini? Masala ya biashara, kweli urongo? Kutafuta lishe, kutafuta chakula cha wanao, kutafuta maisha, kweli urongo? Mengi katika maasi tunayoyafanya leo sisi ni katika mtu kutalab riziki, ni katika mtu kutafuta riziki yake, na mengine ni katika starehe, kweli urongo? Ikhwatal kiram, utakuta sisi madhambi yetu kama muuminin, kama Waislamu, kama waumini, hayako mbali na sisi talaba riziki na kutafuta starehe ndogo ndogo za hapa duniani, kweli urongo? Sasa sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni starehe hapa duniani moyona, tunaweza starehe hapa duniani kwa kiasi gani? Hapa duniani lao waambiwa hewa utakustarehe, utastarehe kwa muda gani? Anaishi sana sana katika na afya, anaishi sana na afya, aweze kustarehe starehe zote ni wanga. Wazee wetu wale muona pale wote washakalia viti, sawa? Ni starehe gani itakayowafurahisha pale zaidi ya kuweza kumsujudia Mola wao wakiswali? Sasa wewe wangoja nini mpaka wewe ukalie kiti ndio uanze kurudi kwa Mola wako? Wao hawana budi, umri ushatangulia. Waulizeni pale walipo, ni starehe gani wao wangeipenda saizi ambao kwamba aweza kustarehe bila kuna umri ukifika ukila matatizo, kweli urongo? Kuna umri ukifika ukinwa una matatizo. Kuna umri ukifika dawa zote za kudhuru, kweli urongo? Kuna umri ukifika kuvuta pumzi pia matatizo. Kwa nini haturudi kwa Mola wetu ambao kwamba kwake yeye tukirudi kuna starehe ya uhakika? Na starehe lao ni starehe ya kweli, ni ya muda kiasi gani? Kaulizeni matajiri wote wa Mombasa, senti zao nyingi zatumika katika jambo gani? Zinazotumika kwa starehe na zinazotumika hospitali, sawa kwa sawa, sawa kwa sawa. Kama si yeye mgonjwa, basi ahli yake mgonjwa, mwanawe mgonjwa, shangazi mjomba, ammi mgonjwa, aqarib min al-aqarib mgonjwa. Starehe ya kisawasawa iliyokamilika ni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema nini katika Sura An-Nuh? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Asema, sema Mola wangu, ama kwa hakika Mola wangu Ghaffar. Ghaffar ni zaidi ya Ghafur, ni sigha tafa'il, Sigha ya afdalia, yani ghaffar, yani ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo sisi tukitubia, sisi tutubieni kwa sababu Mwenyezi Mungu ana maghfira kiasi kikubwa, yuko tayari kutusamehe na madhambi yetu. Kisha tukishamwomba maghfira yeye atafanya nini? Sikizeni, Mungu mkishamwomba maghfira, hajawaambia kwenye aya hii kwa yeye ataikubali maghfira ile. Asema tu faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ma kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye yusamehe, lakini yeye ataka kwenu nyinyi nini? Almaghfira. Kuikubali na kutokuikubali hiyo ni jukumu lake yeye, atafanya anavyotaka yeye, lakini sisi ataka kwetu sisi maghfira. Aha, tukishaiomba maghfira madha yahsul? Yursili samaa alaikum midrara, atawatuma mbingu hizi zinye mvua. Tuna kiangazi kikubwa hatuna na feni, na bado tasisi dhiki na joto. Hichi kiangazi mafikira kitakwisha na nini? Tutalalamika ozone layer, tutalalamika sijui geographical phenomenon ya aina gani, lakini alhasil mvua inapopungua huwa ni maasiya. Awwalu dalil lianna Allah subhanahu wa ta'ala ghair radhin anna hirman almatar. Dalili ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na waja ni pindi anapowanyima mvua. Kunyimwa mvua ndo dalili ya kwanza. Rudini nyuma wale ambao kwamba ni wakubwa kidogo. Zamani siku kama hizi tuko shahar Mars, March. Ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni wakati mvua inaanza. Tukifika Aprili ndo mvua kabisa. Leo tuko March, angalia nje jua kwa ngara. Ni mwafikiria nini? Ozone layer? Wala tuketini tukidanganya ni ozone layer, environmental conditions, bla bla bla. Sababu ni moja tu, huwa ghair radhin anna, yeye hajaridhika na sisi, kwa sababu sisi mastaghfarna, hatuja wama tubna, hatujamwomba msamaha wala hatujatubia. Yursilu samaa alaykum midrara, aha, wa yumdidkum biamwalin wa banina, na atawalumbikizieni. Yumdid, atawalumbikizieni, yani atawajalizia nini? Mali na wana. Si ndio shida yetu sisi kubwa linalotupeleka mbio sisi sote hapa si wakazi wa area hizi, tumekuja area hizi mara wengi wetu kwa sababu ya kikazi, ama huu msikiti kawaida hujai namna hii. Tumeletwa hapa wengi kikazi. Hizi kazi tutatafuta nini? Mali, arzak. Sasa sisi twenda mbio tutaitafuta riziki, Mwenyezi Mungu anakupa shortcut sahali, istighfar. Ukifanya istighfar atawalumbikizieni mali na nini na wana. Leo kuna watu wana shida za kizazi, hawawezi kuzaa, anaambiwa zinaitwa nini zile, sperm count yake iko low, anaambiwa sijui ana udhaifu gani, ana sukari, ana pressure inazuia yeye kupata kizazi. Wallahi ya akhi alkarim, wewe na sukari yako, wewe na pressure yako, wewe na maradhi utakayokuwa nao, istaghfir rabbak wa sawfa yarzuquka waladan bal aulad. Wewe mstaghfir Mwenyezi Mungu na atakupa wana, mwana wala si wana wala si mwana. Amempa Ibrahim katika kibari sin, amempa Yaqub katika kibari sin, amempa Zakaria katika utu uzima wake. Ya jamaa, itakuwa sisi nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ibrahim alayhi salam, soma kisa chake, amemzaa Nabii Allah Ismail na Isaka katika utu uzima wake. Ndio maana Zakaria asema mraati aqir, mke wangu ashafika menopause, hana tena mayai ya Allah. Mwenyezi Mungu anaambia hilo langu misahali. Mwenyezi Mungu hana haja ya yai kuzalisha, kamzalisha Nabii Allah Isa, anamtoa bila ya manii kwa yai la mamake peke yake. Adam alayhi salam ametolewa yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu na udongo, akaviviwa tu akainuka. Hawa ametokamana na mbavu, subhanallah, hata si yai wala manii ya Adam, bali mbavu ya Adam. Mwenyezi Mungu ya jamaa, chembelecho Rasul asema lau Mwenyezi Mungu amejalia manii yatakuwa ni sababu ya mtoto kuzaliwa, mtoto atazaliwa hata kama manii atarushwa juu ya jiwe. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu qadir an yafala aishe.
Wayumdidkum biamwalin wa banina yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu atawajalieni mabustani yenye kunawiri. Kwa nini istighfar? Watu walima, hakuna kiangazi, lakini madamu wewe na vijimaji maji vyako kidogo, irrigation ndogo yako ukifanya, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na mito yenu itafurika. KPLC wataacha kutumia turbines ambazo kwamba zatumia diesel, ndio maana petroli imekuwa stima leo ni ghali. Watarudi kutumia turbines ambazo kwamba zinazungushwa na maji, stima itashuka bei. Na nyinyi wote mkubaliana na mimi, stima ikipanda vitu vyote vyapanda. Ya ikhwata alkiram, chaguo ni letu sisi. Tunataka msamaha, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusamehe. La mwisho tu, manake kwa dhiki ya wakati, Mwenyezi Mungu asema nini katika hadithi ya Tirmidhi ambayo kwamba ni katika hadithi al-Qudsi? Asema, ya abdi ma rajautani wastaghfartani, ma rajautani wastaghfartani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Madamu wewe utakuja kwangu mimi unitarajie na uniombe mimi msamaha, nitakusamehe yalokuwa kwako wewe bila ya kujali. Ya ibn Adam law ataitani, ewe mwanadamu law utanijia mimi, bikurabil ardhi khataya, kwa kiasi cha dunia hii makosa maasi, asema ghafar law ataitani la tushrik billahi shay'an ataituka biqurabiha maghfira. Ukinijilia mimi hujamshirikisha Mwenyezi Mungu, hujamshirikisha yeye kwa jambo lolote, atakusamehe bila ya kujali, atakuja na msamaha kiasi cha dunia. Wewe una madhambi kiasi cha dunia, na yeye yuko tayari kukupa msamaha kiasi cha dunia hiyo hiyo ulokuja nayo wewe madhambi. Bora wewe utake msamaha. Ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila usiku, ya ikhwatal kiram, kila thuluth al-layl, usiku wa tatu, usiku na vipande vitatu, yani kutoka saa 10 takriban saa 9:30, saa 10 mpaka adhan al-fajr, Mwenyezi Mungu yashuka fi samai dunya. Hadith iko kwenye Riyadhus Salihin, nendeni mkaiangalie. Na yasema hal min mustaghfirin fa aghfir la, yuuliza kuna mwenye kuomba msamaha maghfira, mimi nimsamehe. Hal min sa'ilin fa uti, yuko mwenye kuomba jambo nimpe. Hal min hajatin fa aqdhi, kuna mwenye haja nimkidhie. Lakini pindi Mwenyezi Mungu anaposema maneno haya, aina nahnu fi ayi makan, nahnu ala surur, sisi tuko juu ya vitanda, ubavu tumeushikilia juu ya kitanda, hatutaki kunyanyuka kusema na Mwenyezi Mungu kwa wakati ule, na sisi min ahwaji nasi ila maghfiratillah, na sisi ni watu ambao kwamba tuna haja sana na maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikhwa, yafai tutoshe kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yastaghfir rabbahu usiku akthar min 100 marra, na Rasul ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ma baluka ana wa ant, je mimi na wewe? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa usi nafsi bitaqwa fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا إله كل شيء. اللهم نشكرك على ما أنعمت علينا من النعم، اللهم لك الشكر كما ينبغي لجلالك وعظم سلطانك.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. اللهم ربنا، اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى نعم المصير. اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا موتى المسلمين، وارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، ودمر الشرك والمشركين وأعداءك وأعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في كل مكان. اللهم اهدي شبابنا في مومباسا واهدي شبابنا في سائر بلدان المسلمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.